Ni mwendelezo wa utoaji wa mafunzo kwa waandishi wa habari yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Wastaafu na Wazee Zanzibar, yenye lengo la kuongeza ujuzi na uelewa kwa wanahabari kuhusu uzee na kadhalika. Akifungua mafunzo hayo Februari 8, 2023, Mkurugenzi Ustawi wa Jamii na Wazee Bwana Hassan Ibrahim amewataka wanahabari kuzingatia mafunzo wanayopatiwa na kuzingatia sheria na miiko ya kazi hiyo.
Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mmeitwa leo hapa kwa lengo moja tu, kwa sababu nguvu zenu, sauti zenu ni kubwa sana, iwe kupitia kalamu zenu au midomo yenu au kamera zenu. Tutegemee kinachotoka hapa kinafika kwa walengwa. Isitoshe, mmekuja, mmehudhuria, mkatoa kwenye gazeti leo, kesho, na pengine ikatoka kwenye taarifa ya habari, halafu ikawa ndo mchezo umekwisha. Hapana, tengenezeni makala mbalimbali kuwaelimisha umma. Na ninavyojua waandishi wa habari kwa kujiongeza, nyinyi mtapewa robo tu pengine hapa, nyinyi mtatafuta nusu na robo, mnapata kitu perfect. Kwa maana hiyo 25% mtakayoipata hapa au 50, manake nyinyi wenyewe mjiongeze zaidi kuhakikisha umma unaweza kufaidika na kikao hichi au elimu hizi mnazopatiwa. Kwa hiyo tujitahidi kwanza tutoe taarifa ambazo zitaelimisha watu, zitawafariji watu, zisikate tamaa watu. Kweli kuna waandishi wa habari wa michezo tu, lakini kwa ulimwengu utakavyoenda tu peke yake unajiongeza. Andika makala mbalimbali, toa, badala ya kukaa na kuchora vikatuni na kuidoboa serikali, haitatusaidia. Mkifanya hivyo mtaisaidia jamii.
Dr. Suleiman Seif Omar ni miongoni mwa wakufunzi wa mafunzo hayo. Ameeleza kuwa wazee ni jamii ya watu waliosahaulika kupitia vyombo vya habari na kuwataka wanahabari kuhakikisha wanaijua kiundani jamii inayowazunguka.
Nimejaribu kuzungumza, nimezungumza hayo kwamba mwandishi wa habari ni yule kwanza anaojua society yake. Kama wewe huijui ile society unayoifanyia kazi, na sisi yote tunafahamu, huijui society yako unayofanyia kazi, basi utapata tabu sana katika uandishi wako, sana kabisa. Sasa sisi tupo Zanzibar, tuko Tanzania, tuko Afrika, at least tujue basi kwamba tuko hapa Zanzibar, tunajua jamii yetu ilivyo, tunajua society yetu ilivyo. Tukitoka tukienda Nigeria, tujifunze society ya Nigeria, kwa sababu kuna mambo kuja kuzungumza huku ethical, ni kwamba hizi zinatofautiana katika cultural differences, pamoja na zile parameters nyingine. Kwa hivyo nimejaribu kuangalia needs za elder persons kwa nchi yetu kwamba ina include physical, social, emotional, psychological, recreational, financial, environmental and spiritual, kama ambavyo Sheikh Omar kazungumza pale. Kuna mambo mengi sana yanahusiana na mambo ya physical problems, psychological na mengineo kama hayo. Sasa kuna mambo ambayo through journalist wanaweza tukasaidia mbali na zile kazi zetu, mbali na zile kazi zetu ambazo pengine tuna responsibility zetu zile na role zetu, tunaweza kuwasaidia vile vile. Kwa mfano to maintain their needs, kuvolunteer katika community. Tunaweza tukawa kama ni volunteer, tukaenda katika community, tukaona wazee mbalimbali, tukawa identify, tukaona mambo kadhaa wa kadhaa. Mimi sitaki kushangaa sana, lakini katika media zetu ni chache sana, whether ni print media au electronic media, zile ambazo zime address wazee per se. Tunabakia tu kwenye vijana, tunabakia kwenye watu wengine wengine na yale makundi mengine mengine, lakini wazee hasa mimi niseme kwamba tumewa isolate kidogo. Tume isolate kwa maana kwamba hatuandiki sana. Na hapa ilitoka hoja, mwenzangu alisema kwamba kuna matatizo ya institutions zetu kwamba hakuna nyenzo za kuwezesha labda kuwafuata wazee, na waandishi wetu wa habari wengi sana au media zetu ni very business motive, kwamba pale penye mshiko, penye fedha kidogo ndio unakwenda. Hata katika seminars, workshops na nini, wauliza kwanza, je, vipi huko? Bahasha ipo?
Mafunzo hayo yameratibiwa na Jumuiya ya Wastaafu na Wazee Zanzibar kwa kushirikiana na HelpAge Tanzania na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ujerumani BMZ. Na hapa Fatma Musa Juma Akielezea lengo la kuratibu mafunzo hayo kwa wanahabari.
Sisi kwa sababu taasisi yetu inahusika na wastaafu na wazee, na kwa sasa ulimwengu mzima unazungumzia mambo haya ya maradhi yasiyoambukiza hasa kwa wazee. Na ili taarifa hizi au elimu hii iweze kufikia kwa umma, tumeona ni urahisi tufanye mafunzo haya na waandishi wa habari, kwa sababu wao ndio walio na mdomo mkubwa ambao unafika sehemu kubwa, kwa sababu bila mwandishi wa habari kuweza kutoa habari zako, jamii haiwezi kuelimika. Matarajio yetu, kwanza sisi lengo letu kubwa, tunatamani sana uzee uwepo, lakini watu wasichakae kwa uzee. Na moja katika vitu ambavyo vinasababisha watu kuchakaa kwa uzee ni kuto kufanya mazoezi na kula mlo ule ambao ndio unaotakiwa. Na bila ya kula mlo huo, basi haya maradhi yasiyoambukiza yatakuwa mengi. Tumefanya hivi makusudi, yani jumuiya ya wastaafu na wazee JUWAZA imefanya hivi kwa makusudi ili kuielimisha jamii kwa upana kabisa, ili iweze kufahamu vipi waweze kuishi ili wasifikie kuchakaa.
Baadhi ya wanahabari walioshiriki mafunzo hayo maalum wameelezea namna walivyopokea na jinsi gani wataenda kuyafanyia kazi.
Kwa kweli mafunzo tumeyapokea vizuri, kama unavyojua kwamba mafunzo hasa hasa yalikuwa yanahusu masuala ya maradhi yasiyoambukiza ambayo sasa hivi yanakuwa yanachukua sana idadi kubwa ya vijana na wazee. Wazee kwamba hata unajua wazee automatic wakishafika umri fulani wanakuwa tayari washaathirika zaidi na haya maradhi. Sasa mafunzo haya yamekuwa yamelenga namna gani tunaweza tukaihamasisha jamii kuweza kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza. Yako mengi kama unavyojua, presha, sukari na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu kama wanahabari kuyachukua haya mafunzo na kuyafanyia kazi kwa vitendo, kutoka katika ofisi zetu twende vijijini, twende katika maeneo mbalimbali, tufanye interview na watu, tuwahoji watu, changamoto zao zipi, na baadaye basi tuelimishe jamii sasa kwamba haya hayapaswi kufanywa na jamii, sasa lazima tubadilike.
Mafunzo haya kwa waandishi wa habari yanasaidia sasa mwandishi wa habari kupata ufahamu na uelewa kwamba kwanza zile hatua, process za kuelekea uzee, mahitaji yao, nini wanayataka na vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvijua, vile vile wazee, fursa zilizopo kwa ajili ya wazee, masuala ya huduma za afya na vile vile jinsi jamii ya kuweza kuishi na wazee. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vikubwa ambavyo waandishi wa habari tumejifunza leo, lakini vile vile ni namna gani ya kuandika sasa zile habari ambazo zinawahusu wazee ili kuibua changamoto walizonazo na kuziweka wazi, serikali na taasisi binafsi ziweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine.